Wakati uhalisia ukipanda mbegu nyingi unatakiwa uvune mavuno mengi. Maana yake kuna mahali tumeenda tofauti. Maana yake ni kwamba imefika mahali tukiwa busy na mambo yetu tunasahau habari ya Mungu. Imefika mahali muda wa ibada hatuji. Ukimuuliza mtu anakuambia naenda kupanda kwa sababu nina mbegu nyingi, kwa hiyo natakiwa shamba kubwa ambalo linanichukulia muda mwingi, kwa hiyo siwezi kuja ibadani. Ndio maana mbegu nyingi. Ukiwa na mbegu nyingi, maana yake wewe umetafuta shamba kubwa. Kama umetafuta shamba kubwa, automatically lazima kama uko peke yako, na ni kweli kila mtu anapambana na mbegu yake, automatically utatakiwa uwe na muda mwingi wa kupanda mbegu kuliko kutafuta Mungu anaweza kukuza zile mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaweka njia mbili. Kuna njia ambayo ni mbaya na njia ambayo ni nzuri. Maana yake mbegu ni kitu kizuri, lakini namna ya kupanda mbegu inaweza ikatengeneza hiyo mbegu iwe kitu kibaya au kitu kizuri kwa mtu. Maana yake hiyo mbegu inaweza ikampelekea mtu akapata hasara mara mbili, akamkosa Mungu na akakosa mazao ambayo alikuwa anayatarajia. Kumbe kwa lugha nyingine, inawezekana kabisa tukapata muda na Mungu huku tunaendelea kupanda, huku tunaendelea kufanya shughuli zetu, hata kama shughuli zetu ni kubwa kiasi gani, tusisahau kwamba Mungu ndo anayezifanikisha. Anasema hivi, wewe unafanya maandalizi, lakini mwenye kutoa jawabu ni Mungu. Unaandaa mashamba, unapanda, unafanya nini, lakini anayetoa jibu ni Mungu, kwamba haya mazao yaote au yasiote. Inaweza ukahangaika kupanda, alafu mvua ikaja ikasomba yote. Unaweza ukahangaika ukasema mimi niko busy na shamba, sina muda wa hata kuja Jumapili kusali, sina muda hata kuja kumtumikia Mungu, niko busy. Ni kweli. Na ndio maana hata hapo wametolea mfano wote, wametolea mfano sekta ya kilimo wanaolima. Na mwingine anasema tunachukua mishahara lakini tunaweka kwenye mifuko ile nini iliyotoboka. Kwa nini? Hatujaona hiyo mifuko. Yaani kweli usikague kague kidogo ndio uweke ile pesa. Maana yake ni kwamba hamaanishi mifuko kama mifuko hii, anamaanisha hizo hela tumeziwekea tumaini kubwa kwenye hizo hela kuliko yule ambaye anaweza akatunza akazalisha au akazilinda zile pesa. Pesa huwa ina kawaida ya kuja na inaisha na msimu wake. Ndio maana kila mwezi watu wanapokea mshahara. Kila mwaka lazima upande mbegu. Huwezi kusema nilipanda mwaka jana nitapanda tena. Maana yake kila kitu nje ya Mungu huwa kawaida yake kina mwisho wake, kinaisha. Mshahara unaisha au unapotea. Lakini Mungu akiuhifadhi, maana yake ni kwamba unaendelea kujizalisha. Ni sawa na mvua. Vitu vya Mungu vyote huwa kawaida haviishi. Kwa mfano, unaposikia mvua imeisha, anaiachilia Mungu mvua. Mvua ni mzunguko, yaani vitu vya Mungu ni mzunguko. Ndio maana anakuambia upendo, upendo unazunguka. Ukimpenda jirani anakurudishia upendo. Ukimpenda mtu vizuri anakurudishia upendo. Hata kama asipokurudishia, utaona tu kuna namna fulani, kwa sababu yeye ni binadamu atarudisha. Ukimfurahia mtu atakufurahia. Mungu akinyeshea mvua, mvua ile baadaye inakuwa maji. Yale maji yanapigwa na joto, yanakuwa mvuke, yanaenda juu, yanaenda mvua tena mwaka kesho. Kwa mambo ya Mungu kawaida hayana mwisho, yanazunguka. Yanazunguka. Lakini mshahara una mwisho. Mbegu zinaisha. Ukishaweka shambani hauna mbegu tena, unasubiri aidha upate mbegu nyingine ya mwaka kesho au usipate. Inawezekana pia usipate kabisa mbegu ya mwaka kesho kupanda, kulingana na hali ya Mungu atakayoiamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna njia mbaya na njia nzuri. Njia mbaya ni mawazo ambayo tunawaza lakini yanapelekea hasara. Ni mawazo ambayo yanaonekana ni mazuri tunawaza, lakini yanatupelekea kwenye hasara. Na kawaida njia mbaya hatuioni hasara, tunaanza kuona kwamba vitu vizuri mwanzo, lakini hasara yake lazima tutafute kuijua. Kwa mfano, hakuna mtu anaweza akapita, huwezi ukapita kwenye majani ukasema ni njia. Njia yote inaonekana ni nzuri tu, ndio maana kuna njia nyembamba.
Pana, zote ni njia, inabidi tu umakini namna ya kutembea, lakini njia pana inaelekea upotevu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaridhika, yaani anaridhika, mimi ninazo, mimi na mbegu nyingi bwana, nitapata tu. Kwa hiyo anakuwa yuko busy kuwaza mipango, nikipata gunia 6 nitafanyia hiki, hana muda na Mungu. Njia nyembamba pia mtu anapita kwa umakini, lakini mbele yamkini kuna jambo zuri. Kwa njia mbaya ni kawaida inakuwa ina mwanzo mzuri, lakini mwisho wake ni hasara. Kwa mfano, ndio maana akatolewa mfano, mna mbegu nyingi.